Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Ilikuwa mechi ya ufunguzi wa ligi. Leo tumeanza ligi ya NBC. Tumeanza kupata pointi 3, ni magoli 3, ni jambo jema. Siku zote Waswahili wanasema safari njema inaonekana asubuhi. Kutoka katika uwanja wa nyumbani na pointi 3 goli 3 kwetu kama Simba imetupa faraja na inatupa mwanga kuona namna ambavyo mwaka huu tumejiandaa kuweza kurudisha ufalme wa Simba. Kimsingi timu imecheza vizuri. Tunawapongeza sana wachezaji wetu, technical bench, lakini kwa dhati tunawapongeza mashabiki wa Simba waliotokeza katika uwanja wa KMC kuja kuisupport team. Jambo lilikuwa jema, jambo lilikuwa zuri.
Awesu ameingia kambani, mchezo wake wa kwanza wa ligi kuu akiwa na Simba ameingia kambani. Usajili wake ulikuwa ni vuta ni kuvute mpaka dakika za jioni anakuwa rasmi Msimbazi. Kiwango chake kimekuridhisha kwa namna gani?
Kuwepo kwa Simba tu peke yake kimeniridhisha, kwa sababu usajili wa Simba umesajili wachezaji ambao wenye quality. Viongozi wameona kwamba tunasajili wachezaji ambao watakuja kusaidia nini? Kusaidia Simba. Kwa hiyo unapozungumzia uwezo wa Awesu, management ya Simba waliona muda mrefu na ndio maana akawa kikosini. Ni mchezaji mzuri, naamini kwamba atatusaidia inshallah kwa Mwenyezi Mungu malengo ya Simba yanakwenda kutimia.
Steka la watu wanasema kama amepigwa vile. Hamuelewi.
Labda unasema wewe Simba tumetoka na pointi 3 na goli 3.
Watu.
Kila mchezaji wa Simba nia yake si kuja kufunga, nia yake ni kusaidia timu mpate nini?
Steka la wa.
Ipate matokeo. Wachezaji wote waliopewa leo nafasi kwa umoja wao wameshirikiana ili kuhakikisha timu inapata nini? Inapata pointi 3. Kama wewe mwandishi ulikuja kwa dhamira na nia kumtizama mchezaji mmoja, imekula kwako. Simba tumetoka na pointi 3 na magoli.
Wanasema bado kumsifia kufunga, sasa mnamsifia na mikimbio mizuri.
Wanasema au unasema?
Steka la wa. Steka la wa.
Wanasema au unasema?
Hawamuelewi.
Wanasema au unasema?
Wanasema hawamuelewi.
Mimi kwa sababu naongea na wewe, sema wewe umesema ili nikujibu.
Bado anaruka. Kisugu anasema bado anaruka. Yaani inasemeka tunamuona anaruka lakini hafungi.
Afungi.
Mpira ni fani, mpira ni taaluma.
Sasa
Ni waandishi wa habari kujua mchezaji katika mikimbio yake si kazi yenu. Kazi yenu kuja kumhoji Kisugu na kuwasikiliza watazamaji wenu kile ambacho wafanyaje, wanachozungumza. Kazi ya mwalimu ndo atajua namna gani mchezaji anaruka, mchezaji fanyeje, haruki. Kimsingi waandishi msitaki kuwatoa katika reli mashabiki wa Simba. Wameona wachezaji wao, wamefurahi, wamewapongeza na wataendelea kuwapa nini? Kuwapa support.
Au vipi?
Mchezaji mzuri na ndio maana akawepo katika kikosi cha Simba.
Na watu wanasema kama
Watu mashabiki wa Simba wamepiga makofi uwepo wake katika kikosi cha Simba. Kwa hiyo waandishi msije kutuletea maneno ya nini? Maana kuna watu na kuna binadamu, kuna tofauti kubwa. Siku zote jambo akisema mtu usilibebe, akisema binadamu ndio libebe. Kama wamesema watu, sifa ya mtu ni mtu ambaye hana busara, hana nini, hana hekima. Isipokuwa sifa ya binadamu ana hekima na nini. Kwa hiyo stori za watu msiniletee. Siku zote najua watu ni watu ambao hawana nini, busara wala nini.
lakini
Sasa watu kule wanaona usajili wa kule umelipa. Watu kule, watu wanafunga funga kule, huku mbona kimya?
Nenda kaangalia ratiba ya ligi, nani yuko juu, ndio utajua usajili nani umelipa nani hukulipa.
Hajacheza.
Nasema hivi, ukitaka kujua sasa kama hajacheza unamzungumzaje mtu hajafanyaje? Hajacheza.
Huku le chama.
Nenda kaangalie. Unajua, ngoja niwaambie waandishi wa habari. Mkija na matakwa yenu katika Simba mtanoa Simba hii. Kama mnakuja kuangalia Simba ipoteze pointi mtafeli. Kama mnakuja kuangalia wachezaji wanaorukaruka mtafeli. Wana Simba wanakuja kuona timu yao inapata nini? Pata point 3. Wana Simba mmefurahi mjafurahi? Ubaya! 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 Pointi 3.
Watu wanasema mnapoteza slogan yenu. Slogan yenu ni Simba nguvu moja. Lakini sasa hivi imekuwa ubaya ubwela, ni kama mnaitoa, mnatoka kwenye slogan yenu.
Sijibu majibu ya watu, nataka kujibu majibu ya wanadamu.
Mimi hapa nauliza.
Sijibu majibu,
Mimi hapa mwandishi wa habari nauliza, Simba slogan yenu ni nguvu moja. Lakini safari hii mmekuwa mkiitumia ubaya ubwela. Ni kama mnaenda kuidhoofisha ile Simba nguvu moja.
ni maneno ambayo mwandishi, mimi naamini kwamba kukaa chini kutafakari na kufanya assessment juu ya mambo. Slogan hii tunaitumia kwa ajili ya mechi. Slogan ni nguvu moja kwa ajili ya maisha yetu. Kuna slogan ya maisha na slogan ya nini? Ya mechi. Slogan tunaitumia Simba ubaya ubwela ni slogan ambayo mimi naamini kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya ligi. Na ndio maana ukitaka kuangalia hizi stories za hizi timu hapo nyuma, wakati huo bado Simba ilikuwa inaitwa the Big Nation. Simba ilikuwa inaitwa the Big Nation, maana yake ni nini? Taifa kubwa. Kwa hiyo haya mambo yanayokwenda kwenye football yapo. Kwa hiyo slogan ya Simba ubaya ubwela ni slogan ya muda kuelekea kwenye nini? Kuelekea kwenye hiyo mechi. Lakini slogan ya nguvu moja ni slogan ya maisha yetu.
Ndio. Sawa. Umeona timu yako, lakini pia na shaka jana uliona watani.
Sikuwa na muda jana, nilikuwa kwa mama Kizimkazi.
Unazungumziaje ushindi wake?
Nafikiri kama uliangalia kwenye mitandao uliona.
Ndio.
Sikuwa na muda kumwangalia mtu mwingine yeyote. Na itakuwa jambo jema kuizungumzia Simba na pointi tatu, sitozungumzia watu wamecheza na watu ambao hawana nchi ya kukaa.
Wale wasio Burundi wale.
Nasema hivi, hawana nchi ya nini? Wazalamu wanasema dibela dizia, dibwela dizia.
Chama kule umemsikia?
Jana nilikuwa Kizimkazi.
Instagram hujaona hata magoli.
Bahati mbaya sikuwa na bando toka jana. Sikuwa na bando toka jana.
Kwa nini kuonyesha goli la Chama?
Kama utataka kunionyesha nionyeshe. Nionyeshe.
Goli la Prince Mpumelelo Dube.
Sikuliona, alikuweza kuwa goli zuri kama la Uwesu Uwesu. Wakati Uwesu Uwesu anafunga uliona?
Niliona.
Hebu lisifie kwa nachukua dakika mbili kama mwandishi wa habari umesomea. Lisifie goli la Uwesu Uwesu limekufunza nini kwa wachezaji wa leo?
Mombasa ya Baraka Mpenja.
Nimesema kama Baraka Mpenja, kwa nini mbona ulinioje kumtafuta Baraka kwenda kuzungumza?
Watu wanazungumziaje? Sio kuzungumza na mashabiki wa Simba.
Kwanza niwapongeze mashabiki wa Simba. Siku zote naamini mashabiki wa Simba hawana mapenzi bali wana mahaba na timu yao. Na ukubwa wa klabu ya Simba, uwanja huu wa KMC hakuna tu namna. Lakini leo umeona namna ambavyo wana Simba walivyofurika katika uwanja wa KMC kuja kusupport timu yao. Na niwaambie tu mwaka huu, kwa sababu nimepata bahati ya kukaa na wachezaji wa Simba, walichoniambia ili majukumu tutimize vizuri zaidi, waambie mashabiki wa Simba waje nini uwanjani. Nami nilimwambia captain wa Simba Mohamed Hussein Tshabalala, unapozungumza kaa ukijua kama sisi ni mashabiki bora, ubora wetu ni kuja kuisupport nini timu. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Simba, kazi yetu kubwa ya kutimiliza ni kuja kuisupport Simba pindi Simba inapofanyaje, inapokuwa uwanjani.
Si kila anayekuja tunapiga, kila atakayekuja tunapiga. Pia tunajua kuna timu ambazo zitakuwa mamluki zile wanazozidhamini, wakifika pointi tatu kawaida. Kwa hiyo si kila anayekuja tunapiga, tukimsubiria yeye tukipiga mchangani, wale watakuwa wanapiga, iwe magoli mengi iwe nini, kawaida yao ile sijui tano nne. Sisi tutakachofanya kila anayekuja tunapiga, akija yeye tukipiga, yeye hata afunge 10, sisi tutakuwa mabingwa. Simba bingwa. Hesabu alodhaminiwa asiofungwa nani? Nani? Si walikuwa wabadhirifu? Wabadhirifu si walikuwepo kaka? Wengine wanajifanya visigino vimeoza, muda wote yuko uwanjani anakitegua, anadondoka, anafanyaje, watu wafunge. Au ulikuwa uoni? Si walikaa baada ya muda tu, si aliwaweka nje, akabakia na timu yake ambayo hii unayoiona. Aliwachomoa wote wale hawapo, hawa wasicheze. Au kuona hata huyo unayomsema mechi iko karibuni 9, kaja kucheza mechi ya mwisho dakika 10 za mwisho. Huyo unayomsema sijui jana sijamuona au vipi? Au jui mechi na JKT pale. Nani? Kanifunga, si imetokea au hujaona alivyokuwa anapata tabu pale wakati Diblo anakuwa anafanya kazi, wewe ulikuwa uone? Si ulikuwa unaona? Kwa sababu hata wewe ukisema kanifunga kwenye ngao, hata msimu ule ulioisha ngao mimi nilimfunga na mpira alicheza yeye. Kwa hiyo hiyo ya ngao ishapita. Tunaanza ligi. Ile ngao nilichukua mimi, lakini yeye akachukua kombe. Sasa na mimi nakuja yeye.